Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya waraka wa kwanza wa Yohana ambao ni sura moja, waraka wa kwanza wa Yohana ambao ni sura moja unasema hivi, mstari wa pili na mstari wa tatu, hasa mstari wa pili nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sema amen. Amen. Haya ni maneno ya Mungu. Amen.
Amen.
Anasema anaomba tufanikiwe katika mambo yote. Katika mambo yote. Na kuwa na afya. Halafu anasema kama vile roho yako inavyofanikiwa. Inavyofanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ambayo Mungu anayazungumza kwa watu wa Mungu yako kiroho, kimwili na kimaisha. Unaona? Yako katika maeneo yote matatu: kiroho, kimwili, yani maana yake mwili, maana yake uwe na afya. Uwe na afya katika maeneo yote ya mwili wako. Halafu na kimaisha. Ndio maana ufanikiwe katika mambo yote, kama ni biashara, kama ni ufugaji, kama ni kilimo. Haleluya. Na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 pale mstari kuanzia ule wa kwanza mpaka mstari wa 13 anasema kwamba utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Sawa? Utabarikiwa kapo lako la nini? La unga. Utabarikiwa uzao wa nini? Wa tumbo lako. Utabarikiwa maongeo ya nchi yako. Utabarikiwa wadogo wako. Utabarikiwa. Halafu asema nitakufanya kuwa kichwa wala hautakuwa nini? Mkia. Nitakufanya kuwa mbele. Yaani katikati ya watu wa mataifa, mpango wa Mungu katikati ya watu wa mataifa, sisi tuwe mbele, sio tuwe nyuma yao, sio wao watuongoze ili sisi tuwe mbele yao. Sema amen.
Amen.
Hata kama ni shuleni unatakiwa uwe wapi? Mbele. Kwa hiyo halafu anasema nitawafanya maadui zako watakuja kwa njia moja, halafu atafanyaje? Kwa njia ngapi? Sawa, watumishi wa Bwana. Tunayaamini haya maneno ya Mungu kwamba ni kweli, yanatuhusu sisi, yanakuhusu wewe. Sasa jiangalie hayo maneno na wewe na hali yako. Unajaribu kupima hayo maneno na hali yako. Sasa ndio maana nataka nizungumzie jioni leo, kwa nini watakatifu watumishi wa Mungu wengi hawafanikiwi? Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navifuatilia hapa, vitu kama viko vitu 10. Vitu 10 vinaweza vikawa sosi au chanzo cha watu kukosa mafanikio. La kwanza kabisa, ingawa si katika mtiririko, lakini nazungumza vitu 10. La kwanza kabisa ni hisia za kutostahili. Hisia, kuwa na hisia za kwamba sistahili.
Kuwa na vile, sistahili kuwa na kile, sistahili kufikia pale. Na unaona kama kuna watu wengine waliojaliwa. Amen.
Amen.
Na kuwa na hisia hizo. Na Biblia inasema hivi, awazavyo mtu ndivyo alivyo. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Amen.
Ningetamani kitu uielewe ili ikusaidie. Unavyowaza ndivyo ulivyo na ndivyo utakavyoendelea kuwa. Hisia za kuonyesha kwamba ustahili kuwa katika eneo fulani, katika jambo fulani. Haleluya. Hizo hisia zitakufanya uwe ukwame kwenda mbele. Nakumbuka wakati fulani, haleluya, mimi sikutakaga hiyo kitu.
Asema tu.
Miaka hiyo sina uwezo. Lakini nikapita Dar es Salaam, nikapita nikakuta wameandika Kilimanjaro Hotel.
Na kumbe
Na nilipokuwa napita barabarani, ukiangalia pale Kilimanjaro Hotel unaona kama ni mahali ambako watu fulani ndio wanaweza kustahili kuingia pale. Amen.
Amen.
Nikasema hivi, nitatafuta hata 1000 nikanywe hata juisi, lakini niingie na mimi pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa kweli nilijitahidi nikaenda. Nilipoenda kule nikaingia, na nilikuwa siko vizuri sana, sikuwa na nguo nzuri sana. Lakini nikasema haiwezekani wanaoingia pale ni wanadamu kama mimi, wana miguu miwili kama mimi, wana kichwa kama mimi, kwa nini mimi nishindwe kuingia pale?
Na mimi nipo.
Nikaenda pale. Na nilipoenda pale nikakaa kabisa mahali, wakaniletea vitabu, nikajaribu kuangalia. Vyakula vingine sivielewi kabisa, hii nini? Sasa nikala tafuta cha bei ndogo kuliko yote.
Kubwa.
Nilipoambiwa hiki, nikasema niletee hicho. Nikaitwa vitu fulani ambavyo nilishindwa kuvila.
Bado
Lakini niliondoka kwamba na mimi nimeingia Kilimanjaro Hotel.
kwa sababu hajaandalia.
Sema amen. Amen. Kwa hiyo cha kwanza ni hisia. Hisia ya kuona kwamba hustahili kuwa katika level fulani, katika eneo fulani, inaweza kukufanya usifanikiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Amen. Jambo la pili. Jambo la pili. Nasema haya si katika mtiririko, lakini ni vitu ambavyo ni vya muhimu kujua kwamba ili ufike mahali pa kufanikiwa. Jambo la pili, kukosa maandalizi.
Ndio naangalia uandalizi, lakini Mungu hayupo. Sasa unaangaliaje wakati Mungu hayupo?
Haleluya.
Amen.
Kukosa nini?
Maandalizi.
Angalia wakati Mungu amekuwa
Bwana Yesu asifiwe sana.
zamani.
Amen.
Turudie wote, kukosa nini?
Maandalizi.
Maandalizi. Kukosa maandalizi maana yake ni kukosa kukaa chini ya mtu kujifunza.
Unajifunza kwa mtu,
Sasa maandalizi huwa ni katika kujifunza.
unajifunza kwa Mungu.
Kujifunza, kuna vitu ambavyo unapaswa kujifunza. Unaweza usifanikiwe katika maeneo mbalimbali kwa sababu umekosa kujifunza, kwa chini ya maandalizi ya kujifunza. Nitakupa mifano michache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakupa mifano michache. Mfano mmoja katika Samueli wa kwanza sura ya 10, tutaandika hapo mstari wa kwanza mpaka wa 8, tunamuona mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli alipata nafasi ya kuwa mfalme.
Sawa?
Sana.
Sawa, watumishi wa Bwana.
Amen.
Alikuwa mfalme, lakini unajua ufalme wake ulichukua muda gani?
12.
Ulichukua muda mfupi sana. Ufalme wa Sauli ulichukua muda, Samueli wa kwanza sura ya 10, ulichukua muda mfupi sana ufalme wa Sauli.
12 bana hata sita.
Kwa sababu gani? Hakuwahi kukaa chini ya mtu. Kwa hiyo hakuweza kufanikiwa katika ufalme wake. Tuko pamoja hapo?
Amina.
Hakuwahi kukaa chini ya mtu. Ni muhimu sana kuwa na maandalizi katika kufanikiwa kwako. Lazima uwe na maandalizi, ukubali maandalizi, ukubali kukaa chini ya mtu, ukubali kufundishwa na ukubali kufundishika. Haleluya. Ukubali kufundishwa na ukubali kufundishika. Na mtu ambaye waliweza kufanikiwa ni wale ambao walikubali kuwa chini ya mtu wakajifunza. Mfano, mtu mmoja ni Musa. Sema amen.
Amen.
Musa alikaa chini ya utawala wa Misri kwa miaka mingapi? Miaka 40. Biblia inasema kwamba alifundishwa elimu yote ya wapi?
Ya Misri.
Ya Misri. Tunasoma kabisa pale, alifundishwa. Alikaa chini ya mafundisho, alifundishwa. Alipotoka pale akaenda kufundishwa na Mungu miaka mingapi tena? 40.
40.
Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Bwana?
Amen.
Akaenda kufundishwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu Midian.
Midian.
Akakaa miaka 40 Midian, akajifunza Mungu akimfundisha kule Midian. Kwa hiyo alitumia miaka 80 ya kujifunza. Sema amen.
Amen.
Na aliporudi sasa kuja kuchukua utawala na kuongoza watu, aliwaongoza watu tena kwa miaka 40. Unaona sasa?
Amina.
Amekaa Misri miaka 40. Amekaa miaka 40.
Midian
Ameongoza taifa miaka mingapi? 40. Na akaliongoza vizuri kwa sababu alikaa chini ya kujifunza. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari wa 17 inasema hivi. Mstari Isaya sura ya 47 sura ya 48. Sura ya 48 mstari wa 17 Biblia inasema hivi: Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili ufanye nini?
Upate faida.
Ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Kwa hiyo lazima ukubali kufundishwa, ukae chini ya mtu halafu ufundishwe na ukubali kufundishika. Mtu mmoja alisema hivi, utakoma kuwa mwalimu utakapokoma kujifunza. Utakoma kuwa mwalimu utakapokoma kujifunza. Yaani lazima ili uendelee kuwa mwalimu na kuweza kufundisha na kufanikiwa katika mambo yako ni pale ambapo utakapoendelea kujifunza. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo.
Amen.
Kwa hiyo kukaa chini ya mtu kujifunza. Tulisoma habari ya mtu mmoja, aliwahi kueleza habari zake hapa, anaitwa Kahosa. Alikuwa anachemka, alikuwa na huduma ilikuwa inachemka kwenye moyo wake. Akawa anahubiri, anachemka, anahubiri, anachemka. Lakini siku moja akasikia, tafuta baba. Naona atakaye kulea na kukufundisha. Siku moja wakati anamwambia Mungu, sasa naomba unionyeshe baba kunilea. Alimleta Mungu alimletea mtu kwenye ndoto, kwenye maono, akamwona mzungu mmoja, akamuonyesha na mtaa anaoishi. Kutoka pale kwake kwenda mpaka huko kulikuwa karibu kilomita 80. Na alianza safari za kwenda huko.
Watu wale waliokuwa wanawaambia mfuata yule mtu, akamwambia yule mkorofi sana. Akaambia anataka nikamuone.
Na
Na hata alipofika kule alisema alifika kwa shida sana, kwa sababu kwanza hata pesa alikuwa nazo ndogo. Na wasema yule mzungu huwa haonani na mtu haraka kirahisi.
nani shetani anapita
Kwa hiyo wale waliokuwa wametumwa kwenda kumwambia kwamba kuna mtu anamwambia kuna kijana fulani ovyo ovyo tu machachari yuko hapo nje anakusubiri, anakuhitaji.
akana
Mzungu akamwambia mwambie aingie. Hata wao wakashangaa
mzazi
kwamba tumemwambia yule mtu mwenyewe machachari.
ndio
Kumbe Mungu alikuwa naye ameshasema naye yule mzungu. Kwa hiyo akawaunganisha.
mshaongea
Yule mzungu alikuwa mkorofi,
kuliko
lakini alimsaidia sana yule mtu katika huduma mpaka akafanya connection za kumfanya asome Marekani, naona kwenye chuo cha Sifad, mpaka akawa na watu wengi, mpaka akawa baadaye akawa na makao yake makuu mengine Marekani katika huduma yake. Na kila mwezi alikuwa analeta ripoti ya utendaji wake kwa huyu mzungu, pamoja na kwamba yeye alikuwa tayari ana huduma kubwa zaidi ya mzungu, lakini aliamua kujiweka chini ya huyu mzungu, kutoa taarifa zake kila mwezi.
taarifa.
Alipiga hatua kwenda mbali sana. Kwa ili ufanikiwe katika huduma, lazima ukubali kuwa chini na kufundishwa na kufundishika. Sema amen. Amen. Na watu wengine ambao wamefanikiwa sana katika Biblia ambao walikaa chini, mtu mmoja anaitwa Joshua. Unajua Joshua alikaa na Musa miaka mingi. Sema amen. Ukisoma vizuri maandiko yanasema hivi: Musa akapanda kwenda mlimani na mtumishi wake nani? Joshua. Unaona? Halafu wakati ameenda mlimani akamwacha mtumishi wake hapo chini. Anasubiri, anaomba. Akitoka mlimani anakuja kumchukua mtumishi wake.
Akamuua.
Na kilichotokea, huyu alikuwa mtumishi tu, alikuwa mbeba mizigo wa nani? Wa Musa. Na Musa alikuwa na wazee 70. Lakini huyu mbeba mizigo wa Musa, wakati Musa anamaliza safari, Mungu akamwambia chagua mmoja wa wazee.
Hamna.
Akasema huyu. Huyu ambaye anabeba mizigo, ambaye amekaa chini na kujifunza sana kwa huyu mtu, ndio anaweza kufanikisha kwenda mbele. Kwa hiyo lazima ukubali kufundishika, kukaa chini ya mtu. Ukitaka kuona mafanikio hata katika huduma, hata katika maisha ya kiroho, lazima ukubali kufundishika.
Kama
Sema amen. Amen. Mtu mwingine, labda nizungumze mtu mwingine anaitwa Elisha. Si mnakumbuka habari ya Elisha?
Elias, Elisha, no.
Elisha unajua kilichotokea kwa Elisha? Elisha kazi yake kubwa ilikuwa ni kumuosha mikono nani? Elia.
Elia
Alikuwa anamuosha mikono Elia. Wakifika mahali wanataka kupewa chakula, anawaambia naomba hiyo kazi ya kumuosha huyu mikono ni ya kwangu.
ananyosha mkono wala miguu
Hata kama wako kina mama anambia tafadhali.
fanya wewe.
Anachukua birika, anaosha mikono.
Aha, sasa
Si kama tuko pamoja hapo? Sasa kilichoendelea mpaka watu wakajua kwamba Elisha ni muosha mikono wa nani? Wa Elia. Ni mbeba mizigo pamoja na kuhakikisha usalama wa Elia na kila kitu alichokuwa anaweza kumhudumia. Haleluya. Siku moja wakamwambia wakati Elia anataka kunyakuliwa, akamwambia wewe, najua kwamba Bwana anakwenda kumchukua Elia, sio mtu bwana wako tena kuanzia leo.
Musa nakataa Elia anachukuliwa.
Akasema naam, najua. Nyamazeni.
Sema kweli,
Naam, najua, nyamazeni. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kumshawishi ili asiendelee kuandamana naye, lakini alijua kilichomo ndani ya Elia.
hakuelewi.
Na yeye alikuwa anatafuta kilichomo ndani ya Elia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo wakaenda. Halafu kitu ambacho najifunza kwa huyu Elisha na Elia. Elia alikuwa mkorofi.
Kuliko
Alikuwa ni baba, lakini baba mkorofi.
Lakini Elisha alikuwa na akili ya kujua kwamba pamoja na ukorofi wake huyu, lakini ana kitu kitakachonipa faida katika maisha yangu. Sema amen. Amen. Unajua kitu gani kilitokea? Kila ukimwambia, anawaambia unajua ataondolewa, anasema najua. Halafu akienda kwa baba yake, baba yake anamwambia kaa hapa,
Kweli kaa.
kwa kuwa Bwana amenituma niende mpaka wapi? Gilgali. Wewe kaa hapa.
Naam.
Akamwambia kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Kweli.
Ameambiwa kaa hapa mara ngapi? Mara tatu. Na mara tatu zote amegoma. Mwisho wakaenda wakavuka mto Jordan. Akapiga maji pa, akavuka ng'ambo.
Parne.
Halafu Elia anamuuliza Elisha,
Awazungu.
omba lolote utakalo nikupe kabla sijanyakuliwa. Akamwambia, naomba roho yako mara ngapi? Mara mbili. Naomba roho yako mara mbili. Akamwambia, ukiniona nitakapokuwa nachakuliwa utaipata, la kuiona uipate. Unajua sasa hivi sasa ndio akaamua kung'ang'ana na Elia kufa na kupona. Kitu gani kilichotokea?
Amen.
Elia kati ananyakuliwa akaona gari la moto, oh! Likasimama pa, Biblia inasema likawatenga katikati, yaani lilikuja likawapiga. Sasa jamaa alikuwa ameng'ang'ana yuko hapa karibu.
Amen.
Ile gari likaja katikati likawapiga pa, likawatenga Elisha huku, Elia kule. Lilipowatenga, Elia akaingia kwenye gari. Alipoingia kwenye gari likanyanyuka. Anamwambia bye bye. Bye bye.
Gold.
Alafu ile koti la Elia likaachwa, maana hatuoni na haya makoti haya. Haleluya. Likaanguka pa. Elisha akalidaka huko amepiga magoti.
Hawezi.
Akajua roho ya Elia tayari imeshatoka. Na akamwona Elia akinywe. Unajua Biblia inasema alipotoka pale akaenda kwenye mto Jordan. Akapiga maji pa kwa mara ya kwanza tu pale pale akasema, yuko wapi Mungu Elia? Maji pa. Akaokoka. Kitu gani kilitokea? Biblia inasema roho ya Elia ilikuja juu ya Elisha mara ngapi? Mara mbili. Na ukumbuka kwamba Elisha alifanya miujiza 14 wakati Elia alifanya miujiza 7 kwenye Biblia.
Nenda kale pano.
7 ya Elia, lakini Elisha 14.
Ala tete
Kitu cha pili kitakachoweza kufanya ufanikiwe ni kukaa na kujifunza, kuwa chini ya mtu, kuwa chini ya baba, uwe na baba wa kukulea.
alipige hivi ikabaruka wote mjinga
Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Pia kelele sema amen.
Amen.
Hiki ni kitu namba 2. Kitu namba 3.
tena
Kitu namba 3 ambacho kinafanya wengi wakose kufanikiwa, kukosa utii.
na kutii.
Kukosa utii. Katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Samueli wa kwanza.
Samuel
Kitabu cha Samueli wa kwanza.
Samuel
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22
Anasema twende.
na wa 23, Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo linafanya watu wengi
Nasikia kwa sababu
wanafeli katika maisha haya, kukosa nini? Utii. Naona? Kwanza kukosa utii kwa Mungu, pili kukosa utii hata kwa watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Kosa utii. Kwa nini nasema kukosa utii? Wakati mwingine Mungu anaweza akasema na wewe kabisa kwamba inuka uombe usiku, halafu uombe, unapuuza. Unaona? Roho Mtakatifu anaweza akasema wiki hii, si kama umewahi kusikia tu wakati fulani unasikia kama kufunga, halafu na hamu ya kula inapotea, halafu unajilazimisha kula. Unaona? Wakati mwingine Mungu anaweza kuambia usifanye kitu fulani,
ndio unafuta.
halafu kwa kuwa umekizoea unaamua kufanya, unaingia hasara. Unasema, lakini kama kabisa nimesikia sikia kabisa kama sina amani ya kukifanya hichi kitu, nimekilazimisha. Kukosa utii. Sema amen.
Amen.
Si kama tuko pamoja hapo.
Amen.
Kukosa utii. Unapokosa utii, kuna mambo mengi yataharibika. Na kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza anasema mkitii mtakula mema ya nchi.
Sina.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Mkitii mtakula mema ya nchi. Haleluya. Nina labda naweza nikakupa ushuhuda kidogo mimi mwenyewe. Na wakati fulani, haleluya, nilimsikia Mungu kabisa akizungumza miaka kabla sijaingia kwenye utumishi.
Kabla hujani
Lakini nimsikia Roho Mtakatifu na mimi mwenyewe nikajua kabisa kwamba Mungu ameniita kwenye huduma yake.
kuniambia
Lakini nikaanza kushindana naye. Nikaanza kushindana na Mungu.
si
Nasikia kabisa naitwa, nasikia kabisa wito, nasikia wito, watu wanasema, lakini sio watu hasa nawasikiliza, lakini pamoja na watu ni kama wanasema kile ambacho mimi tayari nishakisikia kwamba nataka unitumikie.
wewe uliongea ngapi?
Mimi nikasema siwezi, sitaki. Nikaweka sababu nyingi, lakini ninachojua nilipata hasara nyingi sana. Nikikwambia leo utashangaa, nilipata hasara nyingi mno,
Hujapata taarifa.
mpaka siku nilipokubali kwamba sasa Mungu, nimeamua, nimenyoosha nini mikono.
Unanipiga teke
Hasara iliyokuwa nimeshaipata nyuma ilikuwa ni kubwa sana.
afadhali nyuki wale.
Kuna muda mrefu hapo katikati ambao nimeingia hasara, vitu vingi viliharibika, biashara zangu ziliharibika. Haleluya. Nijaribu kufanya biashara haikwenda. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kukosa utii. Mungu anazungumza na wewe juu ya kitu fulani, unakataa. Unaona? Na wakati mwingine Mungu anaweza kusema kupitia watu.
Sawa.
Unaona? Lakini ukawa hauko tayari kufanya kile anazungumza kupitia watu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi juzi nilikuwa leo nilikuwa naongea na mzee na askofu mkuu.
Alipiga mimi nadhani
Nilisikia moyoni, niliambiwa, alafu mpaka nimemwambia kabla. Nimemwambia Mungu amesema na mimi nisikia kabisa ndani kwamba niseme na watu ili wakununulie gari. Kwa hiyo natafuta muda ili kwamba nisikie sasa ule uhuru kwamba sasa naweza kusema. Sasa tukaenda ikapita karibu miezi 6. Siku moja, haleluya. Siku moja tuna mkutano sasa wa baraza la waangalizi. Na wao bila kupanga, bila kufikiria, wakanipa somo. Oh, samahani Mungu. Mmoja aenda akaizima.
wapi?
Wao bila kufikiria wakanipa somo la utoaji.
So.
Lakini imeshapita miezi 6 na aliyetoa hiyo nafasi ya somo la utoaji hakuwa yeye, alipanga katibu mkuu. Fulani utafundisha somo hili, fulani atafundisha somo hili. Sasa nikakuta nimepewa somo la utoaji. Nikati naendelea kuomba, nikaambiwa sasa ndio wakati wa Nilishangaa sana, nilishangaa sana kwa sababu kwanza ujumbe niliopeleka ulikuwa umepakwa mafuta kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa namna isiyokuwa ya kawaida kabisa. Tulikuwa na swala la mpango mkakati wa kanisa ambalo watu wanaambiwa watoe pesa na hata zenyewe zilikuwa zinaenda kwa mitulinga. Halafu nimekuja kuingiza jambo hili katikati ya jambo hili ambalo linaenda kwa mitulinga, halafu nikasimama kinyume na utaratibu, kwa sababu utaratibu unapokuwa na hoja ya wazo lolote unakaa kwenye kamati kwanza, unakaa kwenye kamati kuu kwenye kamati kuu, maana yake wale watu watano, unaliambia jamani, mimi na mawazo haya na haya na haya na haya. Wanasema kama hilo wazo lipo basi tutalipeleka kwenye halmashauri kuu. Halafu tulipeleka kwenye halmashauri kuu, nao walisema jamani, mshauri ana wazo hapa, mnasemaje? Wasema sasa kwa sababu hili jambo la watu wengi tulipeleka kwenye baraza la waangalizi. Nileta kwenye baraza la waangalizi waliridhie, halafu sasa mwanze kutafuta namna gani ya kuchangisha. Unaona? Sasa mimi nikasimama nikasema, halafu kama watu wakafunguka sana kuhusiana na hili somo la utoaji. Siku ya pili yake sasa kawaambia, katika kuendelea kufundisha somo hili nasikia kitu fulani moyoni, yaani bado naanza kupata shida kukitoa. Nasikia kitu fulani moyoni, kiseme. Wao kule wanasema kiseme. Nikajua hapa hapa. Nilipokisema kikafanya nini? Kikapokelewa. Kikapokelewa. Na siku ile Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapata milioni 1, milioni 120. Siku ile tukapata milioni 120. Na mpaka juzi tumempa gari sasa la shilingi milioni 240. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikasema kumbe, Biblia inasema ukitii utakula mema ya nchi. Unaona? Lakini ukiasi utaangamia kwa upanga. Kuna sababu ya kungoja mpaka usikie sauti kutoka mbinguni. Unasikia? Sema amen. Amen. Nazungumzia haleluya. Kwa nini watakatifu wengi hawafanikiwi? Sasa unaweza ukashangaa hata katika hili dogo kuna watakatifu wengine hawatafanya. Halafu anajiuliza kwa nini hatufanikiwi? Kumbe walikosa nini? Utii. Walikosa utii. Sema amen. Amen. Tuko pointi ya ngapi sasa? Pointi ya tatu. Pointi ya nne. Nazungumzia kwa nini watakatifu wengi hawafanikiwi. Pointi ya nne, kukosa vipaumbele. Kukosa vipaumbele. Unaposema vipaumbele, maana yake kuna vitu vingi vyote ni vya muhimu. Vitu vyote ni vizuri. Lakini ili ufanikiwe lazima uweke kipi cha kwanza na kipi cha mwisho, kipi cha katikati. Sema amen. Amen. Kuwa na vipaumbele. Hata utakapoingia kwenye maombi, uwe na vitu ambavyo umeviwekea kipaumbele utakavyoviombea. Unapotaka kufanya jambo unakuwa na vipaumbele vyako ambavyo umeamua kwa hivi ndio vitu utakavyoanza navyo. Usiende na vyote kwa pamoja, hautafanikiwa. Sema amen. Amen. Nirudie tena.
Kosa vipaumbele. Lazima uwe na mipango. Vipaumbele vinaweza kuwa vizuri, lakini lazima uwe na vipaumbele vya namba moja. Hiki namba moja nitafanya hivi. Nataka nilime. Naona. Nataka nijenge. Nataka ninunue gari. Nataka nifanye biashara ya aina fulani. Amen.
Amen.
Nataka nifanye jambo fulani. Sasa unafanya hivi. Sasa mwingine unaulizwa. Unafikirije? Unasema chochote kitakachotokea. Naona. Kwa nini nasema mimi nataka nyumba, nataka gari, nataka nini? Sasa kitu cha kwanza sio chochote ambacho Bwana ataamua kianze itakuwa hicho hicho. Unaona? Au mwingine anafanya shughuli hana target kwamba hasa nifanye kitu gani, halafu nipambane na hicho mpaka nione kimetokea. Iwe mchana iwe usiku, napambana hapa mpaka maji yatokee. Haleluya.
Amina.
Kama unachimba kisima, maana yake utachimba mpaka maji yatokee. Iwe kilomita, nikutane na mwamba, nikutane na jiwe, nikutane na nini, lakini mpaka nifikie hapo. Unajua hakuna kitu chepesi, hakuna kitu chepesi duniani. Chochote unachokifikiria kina ugumu wake na kina majaribu yake. Kama tuko pamoja.
Amen.
Ukifikiria kufanya biashara ina majaribu yake. Ujue kwamba wewe ukiwaza leo uuze mchele, leo unawaza wenzako ndiko walikolalia, ndiko walikoamkia. Tuko pamoja?
Amina.
Ukiwaza nikafungue biashara fulani, hiyo wenzako walishaingia mpaka wakalala wakaamkia hapo, na wanajua faida na hasara zake. Kwa hiyo hakuna kitu chepesi, lakini lazima uweke kipaumbele chako kiko wapi, halafu usimame katika hicho kipaumbele chako kwa nguvu zako zote. Weka nguvu zako hapo. Si kama tumeelewana hapo?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kukuta mtu amejenga nyumba, msingi umeishia hapa, amewaza kitu kingine. Anasema mke wangu, naona tumekosea, hebu tuache kwanza, ibaki hapa, tuende tukafanye kitu kingine. Anakwenda nacho kinafika kwenye reli, anasema nimeona fulani mwenzetu amefanikiwa kwenye jambo fulani. Ufugaji wa kuku unalipa. Unaenda nao, unaanza kukuta majaribu, changamoto, sema kumbe ng'ombe wa kisasa. Unakosa vipaumbele. Kwa hiyo kila siku utakuwa unazunguka mlima ya Seiri, mwisho unakaa umechoka. Upe na uwe na vipaumbele. Tuko pamoja? Amen. Uwe na vipaumbele, visimamie hivyo. Mimi ninapozungumza hivi nimepitia huko. Nimewahi kulima mahali. Nilima kabisa. Nilima. Kanunua na trekta. Kaenda shambani. Kalima eka 200. Eka 200 kapata gunia 200. Gunia 200. Kila eka gunia moja. Utalima mwaka ujao tena. Lazima ufikiri. No. Sasa haleluya.
Amen.
Ni mtu ambaye mkulima asema huwa hakati nini? Tamaa. Atakosa mwaka huu, mwakani atalima tena. Atakosa mwaka ujao tena atalima. Yule anayejaribisha akishakosa. Anasema ngoja nikavue samaki.
Huko nako kuna majaribu yake. Sema amen. Amen. Si kama tuko pamoja. Utashangaa mtu mwingine, haleluya. Amen. Amekaa Dodoma, sema Dodoma hailipi. Wacha niambie Morogoro. Niambie Morogoro bwana, kuna stawi kule, kuna mvua wakati wote. Nenda Morogoro unakuta tena kuna majaribu ya sema. Unakwambia bwana Dar es Salaam. Unapiga tena. Miaka inafanya nini? Inaenda. Hakuna mafanikio. Kwa hiyo nazungumzia mafanikio ya kiroho, ya kinafsi na ya kimwili, kimaisha. Nazungumza vitu vinavyosababisha watakatifu kwa nini hawafanikiwi. Sasa hivi vitu vishikilie. Na mimi natamani nione unafanikiwa. Amen. Sema amen. Amen. Kwa kuwa Mungu ametoa ahadi kwamba tufanikiwe. Ufanikiwe katika jina la Yesu. Amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Hebu sema kukosa kipaumbele.
Kukosa kipaumbele.
Jambo la tano. Jambo la tano. Jambo la tano ambalo linafanya watu watakatifu wengi wanashindwa kufanikiwa ni hofu ya kushindwa. Hofu ya kushindwa. Mathayo 14:30. Hofu ya kushindwa. Hofu ya kushindwa. Hofu ya kushindwa. Hofu ya kufanya nini? Kushindwa. Kwa hiyo mtu anakuwa ameshindwa hata kabla hajaanza. Wengine wanamwambia bwana, wewe una wito wa uchungaji, wewe una sura yako ya uchungaji. Hiyo kazi hiyo. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anashindwa kabla, ukishakuwa na hofu ya kushindwa. Unaangalia kitu unaweza unaingia nacho hofu. Petro hapa hiyo mstari huo. Petro, Yesu alimwambia wakati maji yamepiga pa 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 pa. Alafu watu wameingia hofu ndani ya ile boti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameingia hofu kwenye ile boti. Wakati wameingia hofu na wamejaribu kupambana na mawimbi, jaribu kupambana na mawimbi, lakini hali ni mbaya. Wakichota maji wakimwaga nje, ndoo mbili zinaingia 7. Wakimwaga nje ndoo 5 zinaingia 20. Kwa hiyo maji yamejaa, wametumia nguvu zao zote, lakini wanaanza kuona hali imezidi kuwa mbaya. Katika wakati huo, wakati wamefika mahali pa mwisho, Yesu anatembea juu ya yale maji. Amen. Alafu mimi nashangaa sana, namshangaa sana Yesu. Yesu akajifanya kama anataka kuwapita. Ndio maana watakatifu wengi wanaimbaga ule wimbo, usinipite hofu. Huwa wanaona kama anataka kuwapita. Hawapiti, Yesu hawezi kupita.
Amen.
Haleluya. Usiogope. Ndio maana akamwambia msiogope, ni mimi. Mimi Yesu. Petro alipoambiwa ni mimi Yesu, akasema kama ni wewe niagize nije juu ya maji nifanye nini? Nikufuate. Yesu akasema, huyu mwanaume ningepata wanaume kama hao. Njoo. Haleluya. Njoo. Jamaa akatoka kwenye maji na imani. Haleluya. Ukitoka kwenye nani kwa imani, ukikanyaga maji yanageuka kwa mbao. Alisikia tu, hakusikia tu, alisikia pa. Akatembea, akatembea, akatembea. Sasa Biblia inasema kitu cha kibaya alichokifanya Petro, badala ya kumtazama aliyefanya nini, aliyemuita, akaangalia upande mwingine, akaona mawimbi yanakuja, aliona wimbi lingine la maji linakuja, akaona linakuja kunimwagia.
Hofu ikafanya nini? Ilipoingia akataka akaingia kufanya nini? Akaanza kuzama. Hofu ya kushindwa itakuzamisha. Sema amen. Kuna watu ambao wameshindwa kuanza kwa sababu ya hofu. Wasema nikishindwa itakuwaje? Yaani kwenye akili yake yeye sana sana iko neno kushindwa. Hapa hapa haiwezekani. Hapa haiwezekani. Hapa nitashindwa. Hapa nitashindwa. Kuna vitu vingi ambavyo tungeweza kuvifanya, lakini kinachotuletea shida ni hofu ya kushindwa. Sema amen.
Amen.
Sijasikia amina ya kutosha.
Amen.
Yaani nikitazama sura zenu hapa, naona kuna majitu hapa ya ajabu sana, yanaweza kufanya vitu vya kushtisha, vya kushangaza.
Amen.
Lakini unaangalia unaona mawimbi. Sema, hii kitu hii haiwezekani. Sema amen.
Amen.
Kataa hofu ya kushindwa.
Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Hiyo ni la ngapi watumishi wa Bwana? La tano. Namba sita, kitu kingine cha sita kinachosababisha watakatifu wengi washindwa kufanikiwa ni kutaka wakubaliwe na watu. Amen.
Amen.
Labda nitakueleza Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 mpaka 21. Yaani kutaka watu wakukubalie au wapendeze watu. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 mpaka 21. Kutaka watu wakukubali, kutaka watu wakukubali, ukubaliwe na watu au wapendeze watu. Maana ili ukubaliwe na watu watakiwa wafanye nini? Wapendeze. Kutaka watu wapendeze, ukubaliwe na watu. Samueli anaongea na Sauli. Katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, sitasoma kwa ajili ya muda, lakini nitataka tu nikusemee. Sema amen.
Amen.
Sauli anatumwa na Mungu, nenda ukaue Amaleki wote, ukaue Amaleki wote, wanawake, wanaume, kondoo, mbuzi, ng'ombe, wazuri, wabaya, wote ua, teketeza, haribu. Sema amen.
Amen.
Na Mungu akampa uwezo Sauli wa kwenda kuwapiga wale watu. Na maandiko yanasema aliwapiga, aliwapiga, aliwapiga. Halafu watu hata pale anasema yeye, wakamwambia hivi, Sauli, wakati wote vita vyovyote vile vinavyopigana, huwezi ukamaliza wote, unatakiwa uchukue mateka. Uchukue mateka. Kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, lazima uwe na mateka kurudisha nyumbani. Unaona? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema akamwacha Agagi hai, akaangalia wanawake wazuri wazuri akawaacha, akaacha kondoo wazuri wazuri, akaacha ng'ombe wazuri wazuri, akawaleta. Sema amen.
Amen.
Halafu wakati anawaleta, Mungu anamwambia Samueli, anasema najuta kumtawaza Sauli kwa sababu amerudi nyuma, ameliacha neno langu. Kwa hiyo Samueli anakuja kukutana na Sauli. Haleluya.
Amen.
Sauli alipomwona tu Samueli akasema, Bwana asifiwe. Ukisoma pale anasema, Bwana asifiwe. Nimefanya yote ambayo Bwana aliniambia. Akamwambia, Cha kondoo na mbuzi, naomba sikia. Ni nini hiyo? Akasema watu waliona tuwaache haya, tuwalete dhabihu kwa nani? Kwa Bwana. Akaambia, je, Bwana hupenda sadaka za kuteketezwa kuliko kutii sauti yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu, nataka nikueleze mtumishi wa Mungu, watu wanaweza kukufanya usifike mbali. Ukitaka uwapendeze watu, wanaweza kuzuia mafanikio yako. Sema amen. Amen. Sasa mtu aliyefanikiwa mmoja wapo ni Daudi. Wenye Daudi, haleluya, ametoka, ametumwa na baba yake Yese, nenda ukawatazame ndugu zako. Amen. Tuko pamoja? Nenda kawatazame ndugu zako. Akaenda. Alipoenda, nitakusomea baadaye maandiko hayo nayafurahia mazuri. Alipoenda kwa ndugu zake akakuta yale makambi yako wazi, kumbe ndugu zake wameenda kujipanga kwenye vita. Kwa hiyo akaacha chakula kwenye kambi, akakimbilia kwenda kule vitani, akawaona ndugu zake. Alipokwenda tu kukutana na ndugu zake, ghafla Goliath akafanya nini? Akatokea. Hao wakaanza kupiga kelele. Akawauliza, jamani, kuna nini? Akasema, Goliath. Nini kimetokea? Anasema Goliath jitu la vita tangu ujana wake. Ikaja tukana matusi. Akasema atafanyiwa nini atakaye maliza huyu jamaa na kuondoa aibu ya taifa hili? Wengine wakaambia, wamesema kwamba mfalme amesema atampa zawadi nyingi na kumuoza binti yake. Akamgeukia. Hivi atafanya nini? Biblia inasema kaka yake alipomwangalia akamwambia, wewe, najua kiburi chako. Nyamaza. Umeacha kondoo wachache kule nyumbani. Rudi kule kwa kondoo. Biblia inasema akageuka akamwacha kumsikiliza huyo. Akauliza mwingine. Atafanywa nini? Akasema kwamba wamesema hivi. Akaenda kaka yake mdogo akamwambia, wewe. Watu wakaanza kumsonga songa. Kitu cha kwanza kilichofanya Daudi kabla hajashinda vita, lazima ujue kuna hatua za Daudi kushinda vita. Kitu cha kwanza kilichofanya Daudi ashinde vita ni kutokusikiliza watu.
Amina.
Kwa sababu watu wangemkwamisha huko huko. Usitake kuwapendeza watu. Na wengi wanapofikiria anajaribu kufanya, kuna watu wanakuambia unaweza kufanya hivi, hivi sio sawa, fanya hivi, hivi sio sawa, fanya hivi. Lakini wanaweza kukutoa kwenye lengo. Sema amen. Amen. Kuna watu wengine wanaweza hata kuwemo ndani ya nyumba ya Mungu. Ninapozungumza hawa waliokuwa wanasema ni kaka zake wa Daudi. Sio kwamba watu wa mbali, kaka zake wa Daudi. Watu wengine wanaweza hata kuharibu kiroho chako, watu wa kanisani. Unatamani upige hatua kwenda mbele, lakini watakao kukurudisha nyuma na kukukwamisha ni watu. Watazungumza moja, watazungumza mbili. Wengine wanakuambia wewe una kihelewele, hele hele sana. Unaonekana unafagia, unafanya nini? Hivi unataka uzee wa kanisa? Hivi unataka ushemasi? Wengine wanasema, naona wewe ni mchungaji mdogo. Utapewa majina mengi. Sasa watu wanaweza kukufanya ukanywea na lile kusudi la Mungu likapotea. Unaona? Kwa hiyo katika mambo yote, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha ukitaka kufanikiwa kiroho, kimwili, kimaisha, unaweza kuwapa nafasi kidogo. Kama mtu ana nia na anakushauri vizuri, unamsikiliza. Halafu unasikia ndani alarm. Hivi huyu ananiambia. Ananiambia kwa kunitakia mema au ana mawazo yake. Unarudi tena kwa Mungu. Unaona? Lakini piga hatua kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mwingine atakwambia kushindwa kwake ili na wewe ukae katika ile eneo lake la kushindwa kwake. Kwa sababu anamuona Goliath kwamba hawezekaniki, Na nataka kukupangia wewe roho ya kwamba Goliath afanye nini? Hawezi. Kumbe yeye ndio amefikia kiwango hicho, level hiyo ya kwamba Goliath hawezekaniki. Wewe una zaidi ya hiyo level. Unaona juu zaidi ya level yake. Unatakiwa upige hatua kwenda zaidi ya hiyo level yake. Sema amen. Amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Kwa hiyo nazungumzia swala la kwa nini watu wengi wa Mungu hawafanikiwi wakati Mungu amezungumza. Jambo la saba. Jambo la saba ambalo linaweza likakufanya kwamba ni kukosa maombi ya kuzamia. Kukosa maombi ya kuzamia. Isaya 60. Habari tusome hapa. Kitabu cha Yakobo anasema hata sasa hamjaomba. Ombeni ili mpewe. Unaweza kusema umeomba lakini hujaomba. Shida kubwa nyingine ya sisi watakatifu ni uvivu. Uvivu wa kutokuomba. Na inawezekana wakati mwingine hatujui nguvu ya maombi. Kwamba maombi yanaweza kuleta matokeo gani? Sema amen.
Amen.
Nilikuwa nasoma kitabu cha mtu mmoja anaitwa David Yonggi Cho. Nilikuwa nasoma kitabu chake juzi juzi, nimekisoma sana. David Yonggi Cho ameshafariki sasa, lakini yeye alikuwa mchungaji kule Korea Kusini. Na ameanza kazi ya uchungaji mwaka 57. Lakini haleluya, nchi ya Korea ilikuwa maskini sana miaka hiyo kuanzia 40 kurudi, ilikuwa moja ya nchi maskini.
Amen.
Yule missionary yetu sasa hivi tuna Compassion, hata kule kwangu na Compassion. Compassion ilianzia kule. Sababu yule missionary alitoka Marekani kwenda Korea, alikuta nchi ile ilikuwa inahubiri ni watu maskini mno, wana hali mbaya. Kwa hiyo David Yonggi Cho alikuwa miongoni mwa watu waliookoka kwenye huduma ya huyo mtu aliyetoka Marekani. Nchi ilikuwa maskini sana kiasi ambacho ikabidi awe yule missionary awe anawachukua watoto sasa maskini, anawahudumia yeye kwa miaka 22. Na mpaka sasa ndio inachoendelea huko kwa miaka 22. Amen.
Amen.
Nchi ilikuwa maskini sana. Sasa David Yonggi Cho anasema hivi, alipoanza huduma kwanza alianzia kwenye hema la jeshi. Kulikuwa na jeshi fulani, sijui ilikuwa jeshi la nini, la anga, sijui la nini, walitelekeza hilo hema. Halafu alianzia nyumbani kwao na familia ya watu kama watano hivi, sita, na mama mkwe wake. Halafu akahamia kwenye hema la jeshi. Kwenye ile hema lilikuwa limechakaa, yaani liliachwa kwa sababu lilikuwa limechakaa kabisa. Kwa hiyo ndio akafanya kama ndio mahali pa kwa ajili ya ibada. Anasema haleluya. Washirika aliowapata nao walikuwa maskini. Na yeye alikuwa maskini. Lakini vitu alivyojifunza kutoka kwa huyo mtu vilikuwa vitu kama vitatu. Amen. Lakini hapa nitazungumza viwili. Kimoja utoaji na maombi. Utoaji na maombi. Sasa haleluya.
Amen.
Akaanza kuwafundisha hawa washirika hawa maombi na utoaji. Maombi na utoaji. Walikuwa wanaingia ndani ya ile kanisa, ile hema. Kila mtu anakuja na kiti kutoka nyumbani kwa sababu hata yeye alikuwa maskini. Wako kwenye hema maskini. Kwa hiyo watu wanatoka na kiti nyumbani kuja kwenye ibada. Lakini hata viti vyao vilikuwa vingine vimekatika miguu. Kwa hiyo mtu anakuja kanisani anaegesha kiti chake kwenye tendegu mojawapo la ile hema. Akaanza kuwaambia utoaji. Kwa hiyo wale watu wakaanza kutoa hivyo vitu vibovu. Wanavitoa sasa, wasiwe navyo tena wapi? Vibaki kuwa mali ya nani sasa? Ya kanisa hapa. Wakatoa viti wakaweka hapo. Lakini jambo la pili aliwafundisha, Maombi kwa nguvu kubwa kwamba Mungu anaweza kufungua milango iliyofungwa, na akifungua hakuna wa kufunga, na akifunga hakuna wa kufungua. Amen. Akaanza kuwafundisha maombi ya kila siku zaidi ya masaa 2 kila mshirika kuomba. Haikuwa maombi ya kwanza. Lakini pia akawafundisha kwamba mshirika habatizwi mpaka ameleta mtu mmoja kwa Yesu. Naona? Ili ulete mtu mmoja kwa ili ubatizwe ulete mtu mmoja kwa Yesu. Akaanza kuwafundisha kuomba zaidi ya masaa 3. Yeye akawa anaomba masaa mpaka masaa 7 kila siku. Kwa hiyo watu wanaomba masaa 3, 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 masaa 4. Hiyo akafanya hivyo mpaka mwisho watu wakaongezeka kwenye ile kanisa. Baada ya kuomba Mungu akafungua milango sana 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 sana. Haleluya. Kwa hiyo watu wakazidi kuongezeka. Na roho ya umaskini ikaanza kuwaachia watu katika kuomba kwao. Wanapotoa na kuomba, toa kuomba, toa kuomba. Sasa labda niseme tu hapa mwisho nilipotokea. Kwa maana kanisa sasa hivi lina watu zaidi ya milioni 1. Lakini matajiri wa sema amen.
Amen.
Shida kubwa ni maombi. Je, tumeomba kiwango gani? Biblia inasema ombeni, niombe nikupe mataifa kwa urithi wako, nikupe utajiri wa mataifa. Tumeomba kiasi gani? Wewe mshike mwenzako mkono mwezi. Ndugu yangu umeomba kiasi gani? Alafu akisema nimeomba, mwambie Biblia inasema hata sasa hamjaomba. Amen. Mimi nilikuwa nawaambia nafika mahali najiuliza swali. Musa anasema leo hii, leo mtajua kwamba Mungu ameniita. Na ili mjue ninyi mnao wakorofi nyinyi, ili mjue kwamba Mungu ameniita. Nataka Mungu huyu binti yangu huyu, utakumbuka huyu binti yangu. Nazungumza miaka 10 hapa. Alikuwa kanisani, amelemewa na maombi. Anaenda nyumbani alishindwa. Aliingia kwenye matindi ya mihindi. Akapiga maombi huko kwenye mahindi huko. Huko si mpaka saa ngapi ilikuwa? Amelemewa na nguvu ya Mungu kutoka kanisani. Ameingia kwenye mihindi. Bibi yetu na huyu alitoka kwenye maombi, anaenda nyumbani, amefika mahali akasikia Mungu asema nataka kuzungumza na wewe. Akapita kwenye eneo la shamba. Anasema jeshi la malaika walishuka. Halafu Mungu alizuia watu wasipite hapo kwa masaa. Na ni njia ya kupita watu, watu hawakupita. Malaika walizungumza. Kuna mtu mmoja, mwinjilisti mmoja, aliambiwa acha kazi, nitakutunza, nitakulisha. Akaambia chukua koti lako, weka kwenye mlango. Kila siku utakuwa unakuta 1000 pale, ile 1000 Masai. Kila asubuhi anakuta 1000 pale. Leo hayo mambo kwa miaka 10 tu iliyopita yanaanza kuwa hadithi. Kuna vitu vimeingia ndani ya nyumba ya Mungu sio sawa. Maombi hayapo, yamekauka. Watu hawaombi. Sema amen.
Amen.
Watu hawaombi. Nakumbuka, haleluya.
Amen.
Watu ilikuwa ukitoka jioni kwenye ibada jioni, utakaa utalala saba, saa nyingine masaa 2 tu. Na wengine walikuwa wanaamua tu analala masaa 2, halafu anaingia kwenye maombi. Usiku mzima ulikuwa watu wako kwenye maombi. Masaa 4, 5, 6, 7 yuko kwenye maombi anaomba. Sasa anabishana na mke wake anaomba.
Ni kupuuzia kushughulikia roho ya upinzani wa mafanikio yako ya kiroho na kimwili. Kupuuzia. Kupuuzia. Sasa kwa nini watakatifu wengi hawafanikiwi? Nane, ni kupuuzia na kushughulikia roho za upinzani wa mafanikio yako. Kuna watu hata watakatifu wengi huwa hawajui, au kama wanajua, wanajua kidogo, kwamba katika maisha yetu tunaposhughulikia mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kimwili, kuna roho za upinzani zinazoshughulika na sisi, zinazopambana kuhakikisha hufikii kwenye lengo. Unaona? Unataka kufanya hiki, kuna roho ya upinzani. Unataka kufanya biashara, kuna roho inapinga. Unataka kwenda mbele kiroho, kuna roho inapinga. Unataka kufanya kile, kuna roho inapinga. Kuto kushughulikia hizo roho za upinzani. Labda nitakupa mfano kadhaa. Ezra sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Inasema wakawaajiri Waashuru mpaka wakawaajiri wakina Tobia, kina Sanbalati, amen, na Mwarabu, kuhakikisha wanapinga ile kazi isiende. Sasa hawa watu wakafanya vitu vifuatavyo. Amen. Biblia inasema wakaamua mkono mmoja wajenge na mkono mmoja washike silaha. Kwa hiyo wanajenga kwa mkono mmoja, lakini kwa mkono mwingine wana silaha. Wanajenga kwa mkono mmoja na mkono mwingine wana silaha. Maana kupambana na wale maadui wanaozuia mpango ule, wanaozuia kusudi lile. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Na huyu mwingine Biblia inazungumza kwamba alikuwa anaomba, aliomba sana juu ya jambo hili. Kuna roho za upinzani katika maendeleo yetu. Kwa hiyo lazima, hata kama unafanya biashara, hata kama unafanya kazi, hata kama unataka kuendelea katika kiroho, kiuchumi, lazima uhakikishe unapambana na kung'oa roho za upinzani. Sema amen. Unakemea roho za upinzani katika biashara yako. Unakemea roho ya upinzani katika mipango yako na malengo yako. Unaanza kuomba, unaanza kuzuia shetani una nafasi katika eneo hili. Bila kufanya hivyo, utashangaa mafanikio yako yanapigwa. Si kama tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kushangaa mafanikio yako yanapigwa hivi hivi. Kazi yako inapigwa hivi hivi. Na wewe ukafikiri tu ni kitu cha kawaida. Lakini ufahamu, haleluya, kuna roho ya upinzani. Mtu mmoja alikuwa fanya tu biashara yake, ana karanga zake, anatembea saa hivi, anakuja tu jamaa anapigiza hiyo sahani. Wa, alafu anaenda. Alafu nafikiri jamaa tu amepigiza. Lakini jamaa ameshapiga mahesabu kwamba huyu hapa na mahesabu hata afike mahali fulani. Ngoja niharibie kitu. Sasa katika maeneo yetu yote, haleluya,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna roho za upinzani na lazima ujue na uzishughulikie. Usipozishughulikia zinaharibu. Sema amen.
Amen.
Huyu ndugu yangu nampenda huyu Daudi asema wakati fulani alipokuwa anajenga kanisa, siku nyingine anakuja anakuta matofali yamebomolewa kiwango fulani, mpaka kule yamebomolewa. Kuja kufuatilia mtu mmoja wa ardhi, haleluya, kaja tu anasema tutahakikisha hii nyumba haiendi, na amebomoa.
Amen.
Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa na yeye akapambana naye katika ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Unajua kilichotokea, yule mtu alikuja alihamishwa, akapelekwa sehemu nyingine. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavishangaa vinakusumbua, vinaweza kupambana na wewe katika huduma, katika utumishi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza, mimi jamani, kabla sijaokoka bado nilikuwa naona mambo kama yanaenda tu vizuri, yanaenda vizuri, lakini sasa nimeokoka naona kama tena naona kama mambo hayaendi. Hivi imetokeaje? Mmoja alikuwa ananiambia, mchungaji, nikiomba ndio naona mambo yanakuwa mabaya zaidi, afadhali hata nisiombe. Anasema naona kama ndo nimechochea vitu, ndo naona vitu ndo vinazidi kuwa vibaya. Nikamwambia ndio, unaweza ukawa naomba, umeshawachokoza wale jamaa, sasa wapinge, endelea tu, usiangalie, piga hatua kwenda mbele. Lakini ukianza kuangalia hivi na kukata tamaa, shetani ndio anafurahi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba kuna roho ya upinzani. Tupambane na roho ya upinzani. Sema amen. Hata hapa tunapojenga hili jengo hili, usifikiri tu shetani anafurahi. Sisi tunajenga hili jengo hili, mnafikiri shetani anafurahi? Kwa hiyo hata nyie mnaoingia kwenye maombi, mnakumbuka nakemea roho ya upinzani kwa jina la Yesu, shindwa. Haleluya. Tunataka kuona tunapiga hatua mpaka tunamaliza hili jengo, na Mungu atasimama pamoja na sisi. Lakini lazima tufahamu kwamba kuna roho ya upinzani katika kila eneo katika maisha yetu. Mambo hayataenda tu hivi. Nirudie tena hapo. Sema amen. Nirudie tena kwa nguvu kubwa, maana hapo ndipo mahali ambapo watu wamefungwa. Nataka ujue katika kile ulichokifanya kuna roho ya upinzani. Kumbuka Daniel aliomba siku 20 ngapi? 21. Lakini maandiko yanasema hivi, akaja kupokea jibu kutoka kwa Mungu siku ya ngapi? Siku ya 21. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia, malaika akamwambia, tangu siku ile ya kwanza ulipokuwa umepiga magoti, ulifanya nini? Ulishajibiwa, lakini jibu lilizuiliwa hapo katikati. Siku 21 kulikuwa na roho ya upinzani inazuia, na ikabidi huyo akazane kuomba mpaka Mungu akatuma jeshi lingine kutoka mbinguni kuja kupambana hili jeshi linalozuia majibu ya Daniel. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo sasa wale wa maadui wakapambana, akachomoka huyu mmoja. Alafu sema, nimekuja lakini nimewaacha wale wanapambana huko juu. Usifikiri mchezo. Usifikiri mchezo. Yaani tuko kwenye utumishi huu, tuko kwenye huduma hii. Shetani lengo lake ni kuhakikisha watu wa Mungu wanakuwa maskini, wanakuwa mafukara, mpaka ufike mahali unasema, hivi Mungu, nimekosa nini Mungu? Hata wenzangu wale ambao hawajaokoka tu wanakula wali, mimi nakosa tena kweli Mungu. Shetani anafurahi kweli ule dagaa mpaka ufike mahali ukapiga magoti kwa shetani. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa lazima tufahamu kwamba tuna mapambano, tuna vita. Tupambane kufa na kupona. Lazima shetani uachilie. Achilia kwa jina la Yesu Kristo hai. Maandiko yanasema nimekupa mamlaka ya kung'oa, ya kubomoa, ya kuharibu, ya kuangamiza, halafu ujenge na kupanda.
Amen.
Tutumie hayo mamlaka. Sehemu nyingine sema nimekufanya kuwa chombo kikali, chombo kipya, chombo cha kupulia, chombo chenye meno, utafikisha milima na kuisagasaga. Amen. Na utamfurahia Bwana Mungu wako milele. Kwa hiyo tunataka kuona Mungu anafanya vitu katika maisha yetu. Si kama tuko pamoja. Tunaelewana watumishi wa Bwana. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe roho ya upinzani juu ya maisha yangu, juu ya utumishi wangu, juu ya maisha yangu, juu ya maendeleo yangu, kwa jina la Yesu.
Weka mikono namna hii, tunaiambia kwa jina la Yesu, mikono hiyo achilie. Watu waje hapa wamtukuze Bwana Mungu. Sema amen. Kwa hiyo roho ya upinzani tushughulike nayo. Hiyo ni ngapi jamani? Mebaki mbili. Mebaki mbili. Haya, tumalizie mbili au tuache? Tumalizie. Jambo la tisa ambalo linafanya watu wasifanikiwe ni kutokuwa na bidii katika kazi au katika utumishi. Kutokuweka bidii. Bidii. Kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 24. Mithali 12:24 anasema, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Sema amen. Tuko pamoja? Hebu sema, mkono wa mwenye bidii utatawala,
Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
bali mvivu atalipishwa kodi. Utalipishwa kodi. Lakini kitabu cha Mithali 10 tena mstari wa 4. 10 mstari wa 4 anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake yeye aliye na bidii hutajirisha. Sema amen.
Amen.
Kitu kingine ni nini jamani? Uvivu. Uvivu. Na ndio maana Paulo alisema asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Uvivu. Hebu sema uvivu.
Uvivu.
Hakuna kitu kibaya kama uvivu. Na wakati mwingine uvivu unakuwa kama roho. Sababu mwingine akishabebwa roho ya uvivu hata kubeba mwili wake. Ndio ukuta tu analeta shida tu hata namna hata anavyotembea. Sababu jamaa ukimpa kibarua si rahisi. Unaona? Uvivu. Sema amen.
Amen.
Na ukiwa mvivu hautafanikiwa. Si kama tuko pamoja?
Amen.
Uvivu katika utumishi, uvivu katika maisha. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Mungu kwa nini? Kwa ulegevu. Uvivu katika utumishi, lakini uvivu katika maisha. Maisha ya kawaida. Haleluya. Ukweli ni kwamba ukifanya bidii lazima utafanikiwa. Fanya bidii. Na mimi waga naposikia vijana wanasema hakuna kazi, tunatafuta kazi. Mimi siamini kama hakuna kazi. Mimi naona fursa ziko nyingi. Ila ni kama unatafuta kazi ile ambayo luxury. Lakini kama ni kazi, fursa ziko nyingi sana. Nyingi sana. Na hasa nchi yetu ya Tanzania ina fursa nyingi sana. Siku nyingine tu nilikuwa nasafiri naenda Tabora. Nakuta mamisitu hamna watu. Nisema hivi, sinaweza nikahamia kwenye msitu huu. Nikaingia huko ndani tu, nikafanya vitu vyangu huko. Hakuna nchi yenye fursa kama Tanzania. Huo ndio ukweli. Wewe nenda Kenya, mimi nimezunguka Kenya, sehemu robo tatu ya Kenya ni jangwa. Kule kote juu kule ya Kenya, kule kote kule ni jangwa tupu, hamna chakula. Sehemu iliyobakia robo tatu hiyo, karibu nusu au karibu robo tatu tena hiyo robo iliyobakia imekamatwa na matajiri. Siku moja naambiwa Kenyatta alipokuwa rais akisinzia hivi anaenda anasema Akifungua macho anasema pote nilikolala sehemu hiyo ni ya kwangu, akiwa kwenye gari. Walichukua ardhi mataifa ili waje wachukue ardhi ya Tanzania. Nenda Burundi, kanchi kadogo mno, watu ni wengi. Nenda Zambia, sehemu kubwa haina chakula. Tanzania ina utajiri wa ardhi, unaweza kufuga, una maeneo ya kufuga makubwa. Pale kwangu nimeenda nimenunua ng'ambi pale, nimenunua ardhi eka 4 huku, eka 4 upande huu, mto unapita hapo, mto wa maji. Halafu bado kuna maeneo yameenda hivyo, mto wa maji kabisa, ambao unaweka unafunga bomba pump, unamwagilia, unapata mahindi ya mabichi ambayo kila hindi moja shilingi 1000, shilingi 500. Ukilima eka 5 umeshakuwa tajiri. Maji yanapita tu, alafu unakuta vibanda vimelala hivi vinataka kuanguka. Wenyeji. Maji yanapita hapo ya mto. Wanakuambia hali mbaya, mpaka wanataka mahindi ya kupewa. No. Lakini unaweza ukafuga kuku. Unaweza ukaweka bustani. Amen.
Amen.
Mimi nimefanya kazi mpaka kukata mkaa. Mimi nimekata mkaa. Kata mkaa. Nimeenda kukata mkaa. Yaani nimejaribu kila kazi. Amen.
Amen.
Mpaka leo mimi kukaa tu hivi naona mtu anafanya hivi siwezi. Wewe ukashangaa sasa hivi siku nyingine niko pale juu pale. Kaa pale juu pale. Kaa fundi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yaani unajisikia tu kufanya kazi, nimejifunza hivyo kuishi katika maisha ya kufanya kazi. Sema amen.
Amen.
Kinacholeta shida ndugu zangu ni uvivu. Sema amen.
Amen.
Kutafuta luxury. Lakini sasa watu wanasema hivi, ukimuona mfanyakazi tajiri na hana kazi nyingine, halafu tajiri, huyo ni mwizi. Sisemi mimi, nasema ya kuto kutoa zaka, yaani unakosa uaminifu wa kutoa zaka. Sema zaka na sadaka, lakini zaka, kuto kutoa zaka. Katika kitabu cha Malaki sura ya 3, Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7 anasema, tokea siku za baba leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa bure. Kazi yenu ni bure, mnaamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa upenzi wake usingizi. Sema amen.
Amen.
Unaona, unaweza kufanya kazi kiasi ambacho unaamka mapema saa 10 na saa 9 umeamka, unaanza kupika maandazi. Haleluya.
Amen.
Pika maandazi saa 9, pambana mpaka tena saa 6 ya usiku ndio unalala. Saa 9 umeamka, masaa mawili. Anasema mnafanya kazi bure, unawahi kuamka na kuchelewa kulala na kula chakula cha taabu, mpaka wanasema jamani, tuna mipango, tusile kwa anasa. Unaamua kula vidagaa. Ni sehemu ya muhimu katika maisha yako. Sema tena amen.
Amen.
Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Mambo mangapi jamani?
10.
Umeelewa? Haya, kama umeelewa naanza kuona matajiri yako hapa sasa.
Amen.
Matajiri yaliyofanikiwa, yaliyoinuliwa na Bwana.
Amen.
Amen.